Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kutii amri ya Sayyid kwetu sisi ni wajibu kwa makamu tunaofahamu ya mabwana hawa. Kabla sijazungumza, na ninamwomba Mwenyezi Mungu anijalie nisizungumze muda mrefu, na nyinyi niombeni dua hii Mungu aitakabali, kwa sababu Sheikh Abbas Lulu anajua hivi vipaza sauti vilivyo. Juzi nilizungumza msikiti, sikumbuki ni msikiti upi, Rufida pale, wakati tunazungumza vita ya Badr, tulivyogusia vita ya Badr, tulisema kwamba idadi ya mushirikina wale walikuwa ni 6,000, si 6,000, ni 1,000. Ninaomba rekodi iwekwe vizuri. Dini si maneno yetu. Kwa hiyo tunapozungumza maneno ya dini tunahitajika tahkiki kubwa sana. Hata ile nilipozungumza kule nikamgusa Kuswayi, nilisema ile ni musaghar wa Qasim, pia sio tasghiri ya Qasim, ni Quwaisu si Kuswayi. Niliona kwanza niweke vizuri hapo, na tuombe watu wa rekodi, kwa sababu sisi tunaosema khutuba, bahati mbaya wakati mwingine unachukuliwa kama ndio reference, kwamba kasema bwana yule kwamba ni hivi ni hivi, watu watang'ang'ania, alafu itakuwa sivyo. Shekhe wangu Abbas Lulu hapa leo amenisomesha mambo makubwa sana. Amenisomesha kwenye migodi ya madini. Kuna madini ambayo yanaitwa muscovite, madini ya thamani, alafu ni mara chache sana kupatikana madini hayo. Wakati ananihadithia hilo, mimi nikakumbuka kwamba Imamu Busiri rahmatullahi alayhi amemfananisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na madini ya thamani kubwa ambayo hayapatikani ulimwenguni kwa urahisi, na ukipata madini hayo basi wewe maisha ushayaweza, kwa sababu ni ya thamani kubwa alafu hayapatikani. Sheikh Abbas Lulu, hayo ndio rarest gemstone on the world. Ndio kwamba ndio madini ya thamani kubwa ambayo ni mara chache sana kupatikana katika ulimwengu, na haya yanapatikana baharini. Madini hayo yanaitwa yatima, jina lake ni yatima. Alipokuwa anaisifu nasabu ya Mtume Muhammad, wazee wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye akamuita Mtume kwamba ni yatima. Ndio hayo madini ya thamani, tena sio yatima tu, ni aliyatimatul asma, kwamba ni hayo madini ya thamani kubwa, lakini pia yamehifadhika sana, huwezi kuyaona kwa urahisi, lakini ukishayapata basi maisha yamekuwa mazuri. Akasema habadha iqdun sudadin wa fakharin anta fihi lyatimatul asma. Haya maneno ni Imamu Busiri haya, kwamba chapendeza kiasi gani kidani cha ubwana na fahari ambao wewe Muhammad ndiyo aliyatimatul asma, ndiyo jiwe la thamani kubwa, madini ya thamani kubwa kuliko yote. Na hii ndio iliyoazimwa kwenye neno yatima. Yatima kafananishwa na madini hayo ya thamani kubwa, kwamba na yule kafilu yatama, yule atakayemdhamini yatima akaishi naye vizuri yatima, yatima mpaka ikafikia mahala akajihisi kwamba huyu ni kama mzazi wangu, asihisi kuondokewa, yani uishi naye mpaka zile hisia za yatima zifikie mahala zione kwamba huyu ni baba yangu kabisa, asikumbuke kwamba yeye kafiwa, akiona mababa wenzake. Umlee kiasi hicho yatima, basi wewe utakuwa ni sawasawa na umepata hilo jiwe la thamani linaloitwa yatima. Siku ya Kiyama peponi utakuwa pamoja na Mtume Muhammad. Ana wakafilu liyatama fil janna kahatain. Mtume alionyesha vidole vyake viwili, mimi na yule mwenye kumlea vizuri yatima, anayedhamini yale maisha ya yatima, ndani ya pepo tutakuwa kama hivi, yani wewe na Mtume ni bega kwa bega peponi. Ina maana kafilu liyatama, yule mwenye kudhamini vizuri mayatima, si yule anayefanya mayatima ni mradi wa kujipatia riziki. Iwe kweli anawalea mayatima, na kumlea yatima ni kuichunga ridhaa yake, basi wewe utakuwa ni sawasawa na umeokota ile jiwe la thamani kubwa la baharini, kwa sababu wewe ni lazima utakuwa umekuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pepo ya Firdaus, pepo za juu. Sasa Mtume Muhammad kuitwa al-yatimatul asma, huu Busiri kikubwa anachotusomesha ni kwamba ikiwa ulimwengu kwa ujumla wake wote au taifa kama hivi kwa ujumla wake wote au familia au miji itakuwa imeshikamana na Mtume sallallahu alaihi wasallama vizuri, ikazingatia mafundisho ya Mtume katika kila nukta ya maisha, basi ulimwengu huo, miji hiyo, familia hiyo itakuwa ni sawasawa na imechukua nini? Imepata hiyo aliyatimatul asma, jiwe la thamani ambalo linaondoa umasikini kwa dakika. Kwa hiyo mass gravity ya baharini ni aliyatima tu. Huku tuambiwe ni mass gravity, huku bara, lakini ndani ya bahari ni aliyatimatul asma. Baharini kuna madini ya aina nyingi sana. Hata dhahabu ya baharini si kama dhahabu ya huku. Mwenyezi Mungu ametia thamani kubwa sana. Lakini na kule baharini kuna madini yale yanaitwa marjani, nayo pia ni ya thamani kubwa, lakini bado hajakuta yatima. Tena yatima yenyewe ni aliyatimatul asma. Habadha iqdun sudadin wa fakharin anta fihi aliyatimatul asma. Hadhara hii sasa tunaiambia jambo gani? Aliyeshikamana na maisha ya Mtume Muhammad akamfanya Mtume ndio mwongozo, huyo ni mtu ambaye maisha yake yana thamani kubwa kuliko mtu wa aina yoyote. Tunakwenda pamoja. Napenda sana mimi kunukuu wataalamu wa kisekula.
Na ni kwa sababu ya dharura ya ulimwengu tuliokuwa nao. Dharura ya ulimwengu tuliokuwa nao. Huyu mtu mmoja anaitwa Johann Goethe, Mjerumani, ambaye ni mwanafalsafa mkubwa kwa Ujerumani, ni mmoja wa watu wanaoaminika walikuwa na akili kubwa sana, na kuonyesha ana akili kubwa kweli, aliposikia sikia habari za Mtume Muhammad aliamua kumsoma, akamsoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye akayasifu mafundisho ya Mtume Muhammad na faida ambayo mafundisho hayo yanaweza akaleta katika ulimwengu tunaoishi wa kila siku. Na nukuu vile nilivyosoma kitabu chake kilivyofasiriwa kwa lugha ya Kiingereza, akiasifu mafundisho ya Mtume Muhammad, asema it's like almighty stream flowing continuously, bestowing mercy and love to all mankind. Asa haya mafundisho ya Mtume Muhammad kama utayafuatilia vizuri ni kama mkondo wa maji, lakini ni mkondo wa maji ambao ni mtukufu sana, ambao mkondo huu wa maji unatiriza maji kila siku, haukauki huo. Faida wanaopata watu wanaopata mkondo huo ama maji hayo, bestowing peace and love to all mankind. Huo mkondo wa maji unaleta, unaneemesha ulimwengu kupata mercy and love, rehma. Watu wanapata rehma, lakini na mapenzi, watu wa aina zote. Nikajua huyu sasa kwa kumsoma kwake Mtume Muhammad, basi ameamua kuandikia maneno ya kifalsafa aya hii, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad ila ni rehma kwa viumbe wote, aliye Muislamu, asiyekuwa Muislamu. Kwa mujibu wa huyu bwana, kwa mujibu wa Qur'ani tunajua, lakini pia kwa mujibu wa Johann Goethe ni kwamba Mtume Muhammad ni rehma kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kwa viumbe wote katika dunia Mtume Muhammad ni rehma. Ndio maana pale akasema bestowing mercy and love to all mankind, kwamba mafundisho ya Mtume Muhammad ni rahmatan lil alamin, ni rehma kwa viumbe wote, lakini ndio source ya mapenzi baina ya watu. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufundisha kwamba sisi Waislamu, nyinyi mnakumbuka kwamba tunafundishwa hata namna ya kushughulika na hawa wanyama wasioweza kusema. Ila hadithi saitakullaha fi hadhihi albahaimi alajma, mwogopeni Mwenyezi Mungu kwa hawa wanyama wasioweza kusema. Farkabuha saliha wakuluha saliha, mkiwapanda muwapande kwa uzuri. Kwa mfano kama punda ni mnyama ambaye anapandishwa vitu vingi sana, sio mizigo. Lakini baadhi ya watu pia wanapanda punda kama usafiri wao. Hata namna ya kumpandisha punda mizigo, Mtume Muhammad amefundisha kwamba upandishe vipi. Si kwa sababu ni punda basi upandishe mizigo punda mpaka anapata, inakuwa ni adhabu ile mizigo. Au wewe unampanda punda lakini kwa ukatili mkubwa. Mtume asema farkabuha, Swaliha, lakini wakuluha swaliha, pia muale kwa uzuri. Akafundisha kwamba ikiwa mtawaua hawa wanyama, wana wale wanaostahiki kuuawa, pia muwaue kwa uzuri. Waweza ukatatizika, sasa kuua kwa uzuri ni vipi? Nyoka ukimuona utakiwa muue, lakini pia muue kwa uzuri. Mpige mara moja kichwani afe, isiwe sasa unamtundika juu alafu unamchoma kuanzia mkiani mpaka juu. Kwamba mkimuua pia mumuue vizuri. Na ukitaka kuchinja pia namna yake uchinje vizuri. Tuambiwa ukitaka kuchinja uhakikishe kisu ni kikali mno wakati unataka kuchinja, ili yule mnyama asiteseke na kisu kilichokuwa butu. Kuku usimchinje na kisu kilichokuwa butu. Waliwahidda ahadukum shafaratahu, na mmoja wenu akinoa akitie makali kisu chake. Lakini sio hivyo tu, umpumzishe yule mnyama kabla hujamchinja. Sisi tunaokula kuku, tuma mtoto anamkimbiza kuku, yule kuku anahema anahema anahema, lakini mtu hapo hapo anampiga kisu. Au Uislamu hutaki vile, mpumzishe. Alafu usimuonyeshe ukatili, usimchinje mnyama hata mbele ya mwanae. Usimchinje mnyama, ng'ombe ukamchinja mbele ya mwanae, yule mwanae naye pia ana shuur, anapata uchungu mkubwa. We tazama kama wale nyati anapokamatwa na simba mmoja wao, namna wanavyohangaika, wanazunguruka huku na huku, ndivyo sivyo? Ile ni hisia ya uchungu, kuonyesha kwamba wanyama nao wana uchungu. Au kamuua ndama mbele ya ng'ombe ambaye ni mama yake, unamtia uchungu sana. Kuna kitabu nilikisoma, vitabu ni vingi navyo, lakini nilipokisoma nilinufaika, pamoja na kwamba bado nafuatilia usahihi wake, kwamba Nabillahi Yaqub alayhi salam, asili ya kupata upofu, asili ya kupotea mwanaye Nabiullah Yusuf alayhi salam, yule aliwahi kumchinja ngamia, mtoto wa ngamia mbele ya mama yake. Kumbe yule ngamia alipata uchungu sana, ikawa ni sababu naye kupotelewa na mtoto, naye akapata uchungu vile vile. Ni kuonyesha kwamba ndugu zangu, Mtume Muhammad mafundisho yake ni rehma, yanaeneza rehma kwa viumbe wa aina zote. Kwa hiyo hapa, hii ndio watu wanaoita animal rights. Kwa Umoja wa Mataifa kuna kipengele cha animal rights, haki za wanyama, kwamba sio kwa sababu ni mnyama tu unamua unavyotaka. Uislamu unakataza. Nadhani watu wa Wildlife wanajua hilo, kwamba huwezi tu kumkuta nyani ukamua tu unavyotaka, kwa sababu ni nyani. Bali hata yule unayemla mnyama pia ana msaada kwa mafundisho ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo Mtume ni yatimatul asma, ni hilo jiwe kubwa la thamani. Kumbe thamani yake ikifuatiliwa vizuri inawafaa mpaka nyoka, Inawafaa mpaka panya. Panya ni mkorofi na anaudhi. Sasa ukanunua kanzu yako mpya mpya kabisa, dharura, sio? Halafu sasa ndo unasema kwamba nipige ile kanzu pasi ili niende kwenye hadhara. Wasikia panya kairarua vibaya sana. Ukitazama panya kararua vibaya sana. Hasira zako unaweza ukimkamata yule ukamuua vibaya. Kama una bunduki ukampiga kichwa. Haitakiwi hivyo. Ukitakiwa kumuua pia muue kwa uzuri. Basi mimi Kusema kweli nilitii tu amri ya Sayyid, na najua katika kutii amri ya Sayyid kuna manufaa makubwa tunayoyapata. Mabwana hawa kusema kweli ndio taa zetu, bila wao hatumulikiwi. Tutapapasa katika miji, tutagongwa na nyoka kwa sababu tutakuwa kwenye kiza. Ndio baraka yetu, ndio furaha yetu. Sayyid, si tukikuona tunafurahi, lakini tunapona. Kutazama mimi mara nyingi sina haja kuniambia niombe Mungu, nikikuona tunapata nafuu mara nyingi. Mungu akubariki sana. Wewe mwenyewe ni dua tosha. Barakallahu fika jallaka khair.